Katika First Chronicles chapter 28 verse 9. Chronicles 28 verse 8, verse 9. Hallelujah. The Bible says in Chronicles 28 verse 9, "As for you, my son Solomon, know the God of your father and serve him." You know the Lord of your servant, and you do what? You serve him with a loyal heart and with a willing mind, for the Lord searches the heart and understand all the intent of the Lord. If you seek him, he will be found by you. But if you forsake him, he will cast you off forever. Consider now, for the Lord has chosen you to build a house for the sanctuary. Be strong and do it. Tell your neighbor, be strong and do it. Listen to this, another translation. The same verse, First Chronicles 28, verse 9. And thou, Solomon, my son, know thou the God of my father, and serve him with perfect heart. Perfect heart. Tell your neighbor, perfect heart. And with willing mind for the Lord. Now, I want to talk to you about how to serve God with excellence. Serving with excellence. How to serve God with excellence. Tell your neighbor to serve with excellence. Come on, talk, talk, talk. Tell your neighbor how to serve with excellence. I like my sister who alitoka kutoka kule Mombasa, akasema, I confirm my word. Thank you, my sister. God bless you. Nikasema, hey, huyu mrembo ameconfirm my word. Maana alisema ya kwamba this worship is the best. Praise the Lord.
Amen.
This worship team is the best. Hallelujah. Now, you to be best, you have to serve God with excellence. Hallelujah. Now, ukiangalia King David is telling his son Solomon. Anaongea na mtoto wake Solomon. Na anamwambia, my son, I know that the God of my father. Anamwambia, Daudi anaambia kijana yake Solomon, ujue Mungu wa baba yangu, and you serve him perfect, with perfect heart and with a willing mind for the Lord. Lazima uwe na perfect heart na the willing mind. Na ukiangalia pale katika hii King James Version inaongea pia, inasema ya kwamba lazima as you serve the Lord, my son, you must serve him with a loyal heart and with a willing mind. A loyal heart and a willing mind. So as we serve the Lord, tunapoongea about how to serve with excellence, lazima ujue ya kwamba kutumikia Mungu lazima tuwe na ubora, ubora wa kila kitu. Ndio unasikianga kampuni fulani inasema ya kwamba kampuni yetu ndio iko bora kuliko kampuni zote, zile bidhaa tunatengeneza ndizo the best kuliko kampuni zozote zile. So lazima unapomtumikia Bwana na wewe you improve, uboreshe hali yako ya kumtumikia Bwana. Wale walikuwa hapa sana, unajua tulikuwa tukiongea about how to improve your relationship with God. How to improve your relationship with God. Hiyo ndio tuliongea sana. To improve your relationship with God, lazima you serve him with excellence.
Praise the Lord. Ujue ya kwamba tunamtumikia Mungu ambaye anataka the best. Excuse me. Tunamtumikia Mungu anatarajia tumtumikie na the best of our ability. Umtumikie katika hali zako, because unapoangalia katika mambo ya physical, mambo ya ulimwengu, unapoenda pale na katika mambo ya dunia, unaona ya kwamba ukifanya kazi kuna wale wanakuja kukagua kama umefanya hiyo kazi kulingana na vile uliambiwa na ile ulifundishwa. So wanakuja kukagua, wanakuja kuangalia, especially wale ambao wako wameenda internship ama wanaenda ile tunaita ingine nini, attachment. Unakuta wale ambao ni waadhiri wao, lecturers wao, wanaenda kuona kile walifundishwa, wanafanya hivyo ama wanafanya mambo yao. Praise the Lord. Na ndio unaona ya kwamba lazima kila kitu unapomtumikia naye Mungu, lazima Mungu anataka umtumikie kwa ubora zaidi. Kile ukimtumikia unamfanyia Mungu kitu, akiangalia namna hii, Mungu anasema nimependezwa naye. So ukiangalia kama Daudi anaongea na mtoto yake ambaye ni Solomon, ambaye Mungu amemkubali amjengee hekalu, na anamwambia serve your Lord because it has been found worthy. Serve the Lord with a loyal mind. Serve him with perfect. Praise the name of the living God. Unapoangalia in the book of Genesis about the creation of the world, when God was creating the world, maandiko inasema God created the world and the things that were in the world, the sky, the sea and everything. Hata siku ya saba, maandiko inasema alipoziangalia kila kitu ambacho amecreate, alisema namna gani? It is kila ambacho nimecreate, it is good, it is perfect. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu akaangalia hivi akasema, whatever nimefanya, it is perfect. Which means hata Mungu mwenyewe anafanyanga vitu perfect, na anatarajia na wewe umpatie result ya vitu perfect. Ukisoma katika Zaburi, when you talk about Zaburi, sana sana iko na mambo ya kuabudu sana. Na huyo ambaye ni mtumishi ambaye tunamuita Daudi anasema in one of the scripture, anasema ya kwamba sing to the Lord skillfully. You sing skillfully, uimbe na keys nzuri na kwa utaratibu. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. So hata Mungu anataka skills, anataka kusikia hiyo alto, tenor, bass, anataka kusikia unapomwimbia, umwimbie keyboard ikiwa perfect, iko na keys nzuri, set drum iko katika hali nzuri, microphone iko katika hali nzuri. Hataki vitu ambazo ni vya midogodhanio hivi. Unaimba mic inasema wee, kule naye speaker inasema brrr, inatoa masauti ingine haieleweki. Mungu anataka kitu perfect. Na ndio Daudi anasema katika Zaburi, sing unto the Lord skillfully. Uimbe skillfully. Kitu kiko na skill kinahitaji utaratibu, lazima uwe skill. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atukuzwe. Na ndio Mungu anaambia Daudi, Daudi anaambia mtoto yake, as my son, anamuita my son, know the God of your father. So you must know the God of your father. As you serve him, know the God. Na ukiangalia katika Daniel inasema namna gani? 11 verse 32. Come on. Inasema, then they know the Lord their God.
They shall be strong and do what? Exploit for God. And now when you come here, David is advising his son, anamuita kijana yake ambaye ni Solomon, anamwambia serve with loyal, you must know him. Lazima uwe na willing mind ya kumtumikia Bwana, because the Lord searches your heart and understanding the intent of your God. Mungu anaangalia moyo wako na anachunguza nini? Mawazo yako. Na ndiyo katika Zaburi ya Daudi anasema, Lord, test my thought and my answers and know kama kuna anything ambaye haikupendezi ndani ya moyo wangu na mawazo yangu ukayatoa. So Daudi anapo ongea na kijana yake Daudi, Solomoni, anamshauri, maana anamwambia wewe umepata kibali kujenga hekalu la Bwana. So unapoenda kujenga hekalu la Bwana, do it perfectly. Hallelujah. Fanya hekalu vile itapendeza Bwana. Na maandiko inasema namna gani? After Solomon had finished building the temple, the Lord came down and he said, it is wonderful. Hallelujah. Si ni Mungu akuja kwako unapomtumikia, kama wewe ni mwimbaji, wewe ni mtoaji, wewe ni mtu unakuja kumwabudu Mungu, ama kwa maombi ama kwa mfungo, Mungu anaposhuka anasema ya kwamba it is perfect. Umeniomba kwa njia ya ubora kabisa. Mungu anapokuja kwako, kila kitu unafanya ukimfanyia, anashuka anasema it is perfect. Solomon vile aliambiwa na babake Daudi alifanya hivyo, na alipomaliza hekalu Mungu alishuka, the glory came down, and the Bible says Mungu akasema hii ni ya ubora kabisa, it is perfect. Praise the name of the living God. That's why unaona hata when we are building hapa kwa hii kanisa, tukiwa kwa vumbi, nilikuwa naambia watu no, hatuko hapa kwa vumbi, tulikuwa kwa hema inanyesha na matope. Nikamwambia tunataka kufanya vitu perfect, kitu neat, ukipitia hapa kinakupendeza. Hallelujah. Na baada ya hiyo sasa tunataka kutoka na vyombo perfect, vitu ambavyo vikitoka pale ndio inauliza hizi vitu vimetoka wapi? Hatuzaona wengine wako na vitu kama hii, tunasema Lord, receive the glory. We don't need this glory. This glory is yours. Because the Bible says he shall share his glory with none, with nobody. Praise the Lord. I say hallelujah. So Solomon akajenga kitu perfectly. Na mimi naomba ya kwamba fanya kitu kiwe perfect katika njia zako. Ukimtumikia Mungu, mfanyie kitu kwa njia inayofaa zaidi. Hallelujah. Ukimtumikia Mungu, mtumikie kama utamtumikia tena. Ukiimba unaimba kama hautaimba tena. Unazitoa kama hautazitoa tena. Ukiitwa, kwa mfano uitwe pale State House, ukiitwa pale State House unavaa the best. Huo usiku hata hautalala. Wacha vile unakuja kanisa ukichelewa, utakuwa unaweka saa hapo hata ulale, because unaambiwa gari itakuchukua hapa saa 8 usiku. Hiyo siku hautalala na utavalia vizuri, maana unaenda kwa mfalme na hautachelewa. Na naye Mungu namna gani unapokuja kwake, ule mtu wa dunia unamfanyia vitu perfect, lakini kwa Mungu na ni perfect. Wale ambao wanasafiri sana, especially uko umesafiri na ndege, na ninaomba hapa kila mtu asafiri na ndege from now, mpate hiyo milango ya kusafiri na ndege, milango ifunguke katika njia zote. Ukienda pale Jomo Kenyatta International Airport, kama you are unaenda pale with what we call international flight, ukifika pale Jomo Kenyatta katika ile mahali ya kukaguliwa, lazima ufike kama flight yako ina take kwa mfano saa 8, Lazima ufike 3 hours before. Si ati saa ile saa 8 unakuja na mizigo, nimekuja, ninaenda Australia, ninaenda Amerika. Utaambiwa wewe hujui kile unafanya, unafukuzwa na umelipa ndege, pesa yako inapotea kule. So lazima ufike 3 hours before. Amen. Mtaona hiyo siku mtaenda huko, maana tunaachilia milango ifunguke hapa. Alafu ukaguliwe. Alafu ukae hapo ukingojea 1 2 3, maana hiyo ni international flight. 3 hours before you take off. Hallelujah. Because uko na appointment na Kenya Highway ama British Highway ama Ethiopian Highway ama ile nyingine. Na unafika hapo, you are perfect, kila kitu ni perfect. Na what about when we tuko na appointment na Mungu? Sunday ni siku ya appointment. Au unakuja hapa saa ngapi? Hiyo ni appointment. Na appointment ile tumekuja hapa ni ya Mungu atupole ili tuingie flight ya kwenda wapi? Mbinguni. Hatuendi Canada sisi. Hallelujah. Hatuendi Poland ama Hungary. Sisi tunaenda na flight ya kwenda wapi? Mbinguni. So Mungu anasema every Sunday come here, I check you. Niangalie mbali zako. Na niingize kitu kama nisikie kama kuna kitu umebeba bunduki ya kwenda kuua watu huko mnapo kulipua ndege. Na tunapokuja hapa Mungu anatuchunguza, anatuzungumzia kupitia neno lake. Mahali ulikuwa hauko sawa, unalainishwa, unakaa vizuri. Haleluya, ili uwe perfect. Ili umtumikie Mungu ukiwa perfect. So anasema ufike mapema saa 4 ama saa 2 ama saa 3. Kuja mapema ili nikukague before ibada ianze. So that ya kwamba tukianza kuabudu na tukianza safari ya kiroho ya kuelekea mbinguni, you are right with God, you are perfect with God. Wewe ile ya dunia ndio unawekelea zaidi, lakini hii ya mbinguni tunaelekea unaipuuza. Sema Mungu niokoe na Mungu nisaidie niwe perfect katika mambo yako, si mambo ya dunia peke yako. Oh, hallelujah. I say hallelujah. Na ukiangalia hapa katika Leviticus 19 verse 2. Leviticus. Leviticus 19 verse 2. Tunaongea how to serve with excellence. Now, and the Lord spoke to Moses saying, speak to all the congregation of the children of Israel, and say to them, you shall be holy, for I, the Lord your God, am holy. So the Lord is speaking through Moses, anamwambia, call the congregation, speak to them, talk to them, tell them this. Na anasema all the congregation of this, all of them. Anawaambia kwamba tell them and say to them, you shall be holy, because I, God, I am holy. When you read the other NLT or other translation, inasema hapa, therefore you are to be perfect as your heavenly Father is perfect. You must be perfect because your heavenly Father is perfect. Lazima uwe mkamilifu, maana Baba wetu wa mbinguni anayetuita naye ni mkamilifu. Unaposoma the same Leviticus inasema ya kwamba without holiness no one shall see the Lord. Doesn't matter wewe ni bishop, ni pastor, ni reverend, ni apostle. Hii majina makubwa wanaziita doctor. Unajua before ufikie mtu unasikia ako na title kama zingine zimebandikwa, zingine fake. Doctor, evangelist, whatever, anointed, the mighty prophet, the holy one. Hizo zote. The Bible, Mungu atishwi na hizo. Maandiko inasema without holiness no one shall see the Lord. Which means you must, God anasema I am perfect. You must also be perfect. Oh, hallelujah.
You must serve me with holiness. I am a holy God. You must also be holy. That's why when we come to the church, lazima whatever we preach tuwe hivyo. Tunaonekana. Na ndio unaona tukitoka nje kama you're not holy, unazificha mikutano ya crusade. Na ndio hata yule msichana ameokoka yule. Ndio kusema mimi sionekani kwa mikutano. Yule tu kweli anaimba pale ameokoka. Kama crusade walikuwa na crusade. Wewe unadanganya. Tulikuwa na wewe wapi usiku? Na ni kwa crusade. Mapepo inakuaibisha hapo mbele. So lazima tunapotoka we must be holy as our God is holy. To be perfect because our God is perfect. Hallelujah. I say hallelujah. Na ukiangalia katika Matthew, hiyo ilikuwa ni katika Old Testament, lakini ukiangalia katika Matthew chapter 5 verse 48, unasikia vile Yesu anasema we encounter this is one of the encounter difficult say that Jesus said. Hallelujah. In Matthew chapter 5 verse 48, anaongea hapa, anasema you must be perfect as your heavenly Father is perfect. Hii maneno si ya Musa, si ya Solomon, si ya Daudi. Katika 5:48 katika Mathayo anasema no, you must, Jesus anasema you must be perfect as your Father, your heavenly Father is perfect. Praise the Lord. So as we serve the Lord, we need perfection. Tunahitaji tukamilike, tuboreke. Hallelujah. Na Yesu anasema you must be perfect as your heavenly Father is perfect. Wale ambao wanakuja kufanya masters, wanakuja kufanya PhD na walianzia kule kwa certificate, walienda wakiperfect, anatoka kwa kakosi, anaenda kwa hiyo ingine, anaenda kwa hapo kingine, mpaka anafika kule anaitwa doctor, anaitwa professor. Alienda polepole akiperfect masomo yake mpaka akakamilika. Na katika mambo ya kiroho the same thing. Lazima utoke katika utukufu mmoja ndio na kale kaisho unaona kana kushinda, kashinde kwanza kwa maombi na kufunga, kashinde katika neno la Bwana. Ile area ambayo unasikia this is my weakest point, ambia Bwana nisaidie, deal with it. Hallelujah. Enda na hiyo kasehemu, deal with it, clear with it. Kama it is prayerlessness, deal with it mpaka uanze kushinda kwa maombi, uanze kuomba. Kama usomaji neno, anza kudeal na hiyo weakness, usome neno. Lakini kwa novel unasoma novel. Katika internet unakaa kwa internet masaa, lakini ikifika kwa neno la Bwana hausomi. Biblia hausomi. Leo ndio umekuja kusomewa hapa katika ibada. Lakini katika internet unakaa masaa na masaa. Sasa hii unauliza nitamaliza saa ngapi niingie kwa TikTok? Nitatoka saa ngapi niingie katika hii na ile ingine? Lakini aulizi nikitoka hapa nitafika nyumbani saa ngapi niendelee na ile soma ile kitabu ambayo nasoma ya Hebrews ama Mathayo ama ile ingine. So lazima iundie na ile area ambayo you are weak uishinde kwanza. Kama ni area ya immorality, lazima kwanza you deal with that spirit perpendicularly katika ulimwengu wa kiroho. Na hizi tamaa mbaya, useme Bwana nipatie nguvu na uwezo wa kushinda hii. Ukishinda hii unaenda kwa hiyo ingine, because neno la Mungu linasema I can do all things through Christ Jesus who strengthens me. May the Lord strengthen you. May the Lord give you power to overcome. Somebody shout hallelujah. That's why in Matthew 5:48, Jesus ana encounter one of the difficult things. Anasema ya kwamba you must be perfect. It is a mandatory, it is a must. Anasema you must be perfect as my Father is perfect. Praise the name of the living God. Ukienda kwa makanisa kwingi ama kwa wachungaji, hautasikia hii mahubiri ya holiness ikihubiriwa. These days makanisa haihubiri holiness. Wanasema watu watatoka kwa kanisa, wataenda, youth itaenda.
Wale wako pale wanatufanya, wanaleta pesa kwa miradi kama hii ya maspika na kujengea nini kanisa pale, wote watatoka kanisani wataenda. So unaambiwa wewe Mosmos usiongee mambo mengi ya dhambi. Siku ya leo dunia ime advance. Injili hii Peter walikuwa kuhubiri ya kuhubiri. That's the lie of the devil. They are taking many churches, many organizations, they are taking many people in hell than the devil himself. Na ndio unaona when Apostle Paul is talking to his son Timothy, anamwambia in the last days, hallelujah, anamwambia in the last days people will form what? Come on. Will form a form of godliness, but deny the power of God therein. Watakuwa tu wanataka kusikia yale mambo, kuhubiriwa yale mambo wanataka wao wenyewe. Ukikuja katika ibada unaleta your text, your readings kwa kanyumba pale, tunakagua before you preach, utahubiri nini leo? Hii holiness, hii mambo ya imani, wachana na hiyo, toa ingine, toa hiyo, leta zingine nyingine, wachana na hizo. Watu wako pale kwa kanyumba wanakuambia kile utahubiri. Because in the last days they will form a form of godliness, but deny the power of God therein. They want to hear the things they want to hear. Si mambo ya Roho Mtakatifu. Ni yale ambayo wanataka kuhubiriwa. So ukienda kuwahubiria mambo mabaya, wewe unaambiwa kama ni pastor umepigwa transfer. Kama umeandikwa mshahara, mshahara wako umesimamishwa. So hata ukikuja hapa, maana wewe ni mtu wa mshahara, hautaongea, maana mshahara wako utakatwa ama utapigwa transfer. Lazima tusimame wale tumeitwa siku ya leo, tuseme dhambi ni dhambi. Hii dini nikiambia pasta usiongee dhambi, nitaiacha na nitaenda nitafuta ile ambaye inasema hubiri dhambi. Bishop akuja akasema, pasta, ile injili nimekusikia unahubiri kuanzia leo, ukitaza hiyo wewe nakufukuza. Namwambia saa hii si saa hii, na naacha kila kitu ninaenda, maana sitafungwa na dini, nimefungwa na Yesu. Na lazima tujue hiyo tunamtumikia si dini, tunatumikia Yesu. Somebody shout hallelujah. Yesu akasema you must, anasema you must be perfect as my heavenly Father is perfect. Na unajua the devil will come and tell you and give you another counterfeit scripture, anakuambia also Jesus said no one is perfect, only God. Ukasema namna gani? Eh? Because najua that is what is ringing in your mind. Pastor anasema you must be perfect. Also there is another scripture that says no one is perfect. Na ni Yesu alisema. Hallelujah. Lazima ujue the context ile Yesu alikuwa akiongea juu yake, na hiyo pia ile context ilikuwa inaongelewa juu yake. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na unapoangalia katika Ephesians 4 verse 12 to 13, the Bible talks about preparing God people for the work of service. Hallelujah. I wish ningepata kusoma hiyo, iko na uzito, iko na uzito katika Ephesians 4:12 13, 4:12 13, 4:12 13 inasema na ili usichanganyikiwe, hebu tuanzie hapo 11. Inasema, and he himself gave some to be apostles, some to be prophets. Now, I want you uangalie ujue hapa, he is talking of plural, not single. Anaongea mambo ya wingi, si kwa mtu mmoja.
Na hapa ndio error inatokea wakati mtu mmoja anatokea anasema, "I am only the mighty prophet, hakuna mwingine." That's what we call heresy. Because God, when he's talking here na Apostle Paul, anasema si moja, watakuwa we kama ni mighty prophet ni nini? Mighty prophet ni wingi, si mmoja. Ukisikia nikisema hapa mimi ndio pasta peke yake, hapa Chuka, hapa Kau, hakuna pasta mwingine, ujue ninawadanganya. Haleluya! Lazima tuelewe vile neno la Mungu inaongea. Sikia hapa verse 11. And he himself gave some to be what? Apostle or apostles. Apostles, many. And some to be prophet. Kwa hiyo inaongea mambo ya many prophet. And some to be evangelists. Wainjilisti wengi. And verse 2 inasema, for the equipping of the saints for the work of the ministry, for edifying of the body of Christ, until we come to the unity of the faith and of the knowledge of the Son of God, to what? Come in, to what? To perfect all. Ah, come on. Unajua hiyo jina ndio nataka tukasikie mahali nasimamia hapo intentionally so that ya kwamba tukasikie hiyo verse 13, until we all come to the unity of the faith and the knowledge of the Son of God, to a perfect man, to the measure of the stature of the fullness of Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. So Paul anapoongea katika kanisa la Waefeso, Ephesians, anawaambia ya kwamba lazima Mungu ameita wengi kuwa manabii, ameita wengi kuwa mitume, ameita wengi kuwa walimu, ili wakaboreshe mwili wa Kristo. When I am here, na waboresha, I'm perfecting you with the holiness, I'm perfecting you in the world, so that baada ya kutoka hapa, mahali ulikuwa uko chini, utakuwa uko juu, na wewe ukipata mwingine ako chini, utamuinua kwa kile kiwango kingine, so that ya kwamba awe perfected katika imani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Which means tunapomtumikia Mungu, Paul anasema lazima tukaa perfect wengine na that perfection that we have received from the word of God. Bwana atukuzwe sana. And that's why anasema until we all live into the unity of faith and into the knowledge of the Son of God, we must come to the knowledge of the Son of God. Some of us, we are very shallow. We know Jesus thoroughly. Hapa juu. We need to go deep. When you go to Psalms 42, ukianzia hapo verse 1 utaruka hapo chini, chini inasema kwamba the deep calls to deep. Kile kiko ndani husababisha kile kiko ndani zaidi kufanya nini? Kutokea. Hasa ile tunaita wale ambao wameenda pale Nyahururu, saa ingine nikienda Nakuru pitianga hapo na ninasimama Thompson 4 pale Nakuru, Nyahururu, maji inatoka kule inaingia ndani, inachokola, inaweza toka na sufuria imekaa huko miaka 40, ilikuja ikatoka huko. Maji inapotoka from Thompson 4 ama kwa ile falls around here, na ama ukienda hii ya kuna ingine ukifika Runyenjes unaona maji inatoka kwa 4 inaenda chini, inachokola, inaweza toka na kitu kimekaa kwa maji miaka karne enda rudi. Maji inapoenda pale inasababisha kile kiko ndani zaidi kinatoka. Now, na sisi tunapokuja to the point of the perfection of the knowledge of Christ, tunaingia katika ndani ya Roho na Roho anapata kutufunulia mambo yaliyo ya siri ya Kristo zaidi, tukayajue ili tukawe perfected katika kutembea na yeye. Somebody shout to say amen. Lazima tujue ile perfection tunahitaji, it is the perfection of the knowledge of Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. The perfection of the knowledge of Christ. Unakuwa uko knowledgeable na neno la Bwana. Na we thank God katika hii dunia tuko na knowledgeable, wengine na business, wengine masomo, wengine kulima, wengine kufanya mambo ya kawaida. Lazima pia tuwe perfected na knowledge na knowledgeable ya neno la Bwana. Praise the name of the living God. So that ya kwamba katika ulimwengu wa kiroho shetani anajua ya kwamba wewe ni mtu dangerous, unajua neno. Shetani akija kukujaribu kama alipokuja kujaribia Yesu, unachomoa neno na unamaliza na neno. Hallelujah. I say hallelujah. Na ukiangalia hata baada ya mtu kama pale Noah, Job, David, Asa walipo fanya as they be perfected, we can also be attain the perfection. Walipofanya ile kazi walifanya akina Noah, akina Job, akina David, akina Asa, Mungu alikuja na akasema hii kazi mumefanya, it is perfection, iko na ukamilifu, iko na ubora wake. Bwana Yesu asifiwe sana. So lazima wapendwa, tunapomtumikia Bwana na tunapomtumikia na kumsali, tujue ya kwamba tunahitaji kutumikia Mungu katika perfection. Praise the Lord. There is what we call spiritual perfection. You are perfected spiritually. Yaani hauko na element ambazo za kiroho. Kuna kwashiorkor ya kiroho, kuna marasmus ya kiroho, eh? Kuna infection katika ulimwengu wa kiroho unaweza kuwa uko nazo. Ukiwa infected na infection fulani, huwezi mwili wako kuwa vizuri, lazima hiyo infection ishughulikiwe, iondolewe. Wale tuko naye ni madaktari wanajua hapa. Na sisi katika infection ya kiroho lazima udungwe sindano za kiroho pia. Haleluya! Lazima udungwe sindano la neno, lazima udungwe sindano la kuomba, la kufunga. Sasa hivi tumeambiwa ukitaka kuomba ile maombi inaanzia from Saturday. Uone Brother Mark na sofa wakasema wako sawa. Sema ya kwamba mimi nitakuwa wanani, mimi nitazitoa kwa hiyo wiki from Saturday niingie kwa maombi, maana hatuwezi shinda huu mwili without fasting, without prayer. Yesu akasema some kind of the demons they cannot live anyhow. You must pray and fast. Praise the Lord. When you are in fasting, that's where the Lord perfects you. He comes na anakufanyia perfection. Ni kama mtu anapelekwa pale unaenda katika bathroom, unaoga, unatoa uchafu wa kila aina, nguo unafua, hata za mwili unaosha mwili wako vizuri. Ukitoka pale katika bathroom pale uko perfect, maana uchafu umeondoka. Naye katika kufunga Mungu anakushughulikia. Iko na ugumu, unasikia kama hutaweza, unasikia umefika mwisho wako, unasikia ni kama utaangua kwa sababu ya njaa, unasikia umeisha mwili, lakini baada ya hiyo na wewe ukitokea utakuwa perfect. Oh, hallelujah. Na that's why unaona Job, in the book of Job, God wakati watoto wa Job wamekufa, ng'ombe zake zimeenda, ngamia, punda, mali yote alikuwa naye, mamilioni ya pesa ilipoisha yote, watoto wote wamekufa. Mungu aliambia Job, akamwambia Daudi, Job akasema mwenyewe akasema, when God is through with me, I will come forth and shine like a gold. Praise the name of the living God. When God is through with me, that is Job who said that. When God is through with me, I shall come forth and shine like what? A gold. So I pray, may the God be with you. May the God always through with you. Maana if God is not through with you, hata ukae miaka 10, Mungu atakusukuma mbele.
Unajua wakati ule tunasoma kuna nyakati kama usikii masomo zaidi na umekuwa pale shule, umekuwa mzee zaidi, ulikuwa unasukumwa. Naambiwa enda class 4, enda class 5. Unasukumwa tu hata kama ulikuwa saa ingine tulikuwa tunalia sana. Mtu amekuwa hapo asikii kitu, amesukumwa na wewe unaambiwa you repeat hiyo class. Unalia. Unasema Bwana wananionea, unaenda unaambia mzazi mimi sitasoma. Yule mtu alikuwa wa mwisho anapata 0, what have you, marks 5 ndio ameambiwa aende class 4, class 6, na wewe unaambiwa urudi, maana mwalimu ameangalia wewe unaweza fanya bora kuliko huyu. Huyu hata akikaa miaka 10 hapa hakuna kitu atafanya nini? Atatoka ndevu tu na mvi. So the best thing tusukume yeye atoke kwa shule mapema, asituaibishe kwa hii shule yetu. So anasukumwa. Na wewe katika Mungu kupeleka from one level to another, hakuna kusukumwa. Kwa Mungu utatoka mvi, utakuwa kamzee ka miaka 60, 70, na uko hapo, na Mungu atakupeleka mpaka Mungu ana make sure lazima ukamilishe mtihani wake akupeleke to the next level. Kwa Mungu hakuna shortcut. Haleluya. Na kwa Mungu hakuna mwakenya, hakuna kuiba huko. Ukiiba Mungu anakuambia umeiba, rudia. Wengine wanapandishwa vyeo katika ulimwengu wa kiroho, wewe unabaki. Oh, haleluya. So lazima uzitoe. Lazima useme ya kwamba lazima hii kitu tunasema spiritual perfection, lazima you prove to God that I deserve this. Nimekaa kwako na nimehitimu. Niko na hiyo spiritual perfection, nahitaji you perfect me vizuri katika ulimwengu wa Mungu, ashughulikie ulimwengu wa kiroho wako. Hallelujah. Yani complete the wholeness, the whole maturity rather than fullness. You see, it is on going on a journey, growing into Christ's life and the character ya Yesu. Lazima ufike hiyo kiwango. Bwana Yesu asifiwe sana. You grow spiritually, uende katika hatua ingine katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine lazima ujue, unapo work on your spiritual perfection, lazima uamue ya kwamba nitashughulikia mambo ya kiroho. Life is spiritual. Ambie mwenzako maisha ni spiritual. The human being as you are born again, sisi ndio tumerushiwa hapa duniani. Hapa duniani we live physical and spiritual. Sehemu mbili. Lakini malaika wale wa mbinguni wanaishi katika spiritual peke yake. Physical hawana huu mwili. Lakini sisi tuko hapa physical na tuko katika spiritual. So lazima ukabiliane na hayo mambo ya kiroho ili Mungu akuinue katika level ingine. Na jambo lingine, toward walking to perfection ya the Bible, you must be perfect. Hallelujah. The Bible says perfect in God's eyes. Have you come across that scripture that says you must be perfect in God's eyes? Lazima uwe uboreke katika mbele ya Mungu. Mungu akikuangalia namna hii mbele ya macho yake anapendezwa na wewe, maana umeboreka. Bwana Yesu asifiwe sana. I say hallelujah. Na hiyo unaangalia katika, ukiangalia katika Hebrews 12 verse 2 inaongea zaidi. Hebrews 12 verse 2 inasema, let us fix our eyes on Jesus, the author and the perfecter of our faith. For the joy set before him endured the cross, scorning of his throne to God. Now, when you come to this scripture, maandiko inasema, let us fix our eyes on Jesus, the author and the perfecter of our faith. So Jesus, maandiko yanatuambia tukashie macho yetu tukielekezea Bwana, maana huyo ndiye our perfecter. Our perfecter, it is the Lord Jesus.
Na maandiko inasema hapa, for the joy, ile furaha ilikuwa mbele yake, alivumilia kudharauliwa pale msalabani. Alidharauliwa sana pale msalabani. Yesu alipata mateso mengi sana. Angalia hii verse anasema, consider him who endured such opposition from sinful men, that you not grow weary and lose heart. Ukiangalia katika verse 4 inasema, in struggle against you, you have not resisted to the point of sending your own blood. Maandiko inasema Yesu aliteseka pale msalabani, alidharauliwa, alitemewa mate. Yesu alitolewa nguo mbele ya wamama, mbele ya watoto, akachapwa, akatundikwa pale msalabani. Masaa mangapi? Alikaa msalabani masaa mangapi? Masaa 6 msalabani. 6 good hours akihang there. Na maandiko inasema aliteseka, aliteseka, aliteseka kwa sababu ya wewe na kwa sababu ya mimi. Na maandiko inasema alipokaa pale, wewe hautafika to that point of sending your own blood. Hautafika hiyo kiwango ya kumwaga damu yako. Hata kama unang'ang'ana na dhambi na kile unang'ang'ana nacho, hautafika hicho kiwango ya kung'ang'ana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusend your own blood. But Jesus did so. Kwa hiyo hata kile unapitia saa hii, kukosa pesa, kukosa kazi, ile changamoto unapitia, wewe unakaa pale unaona hii ni too much. Maandiko yanasema you have not come to the point of sending your own blood. Jesus alikaa pale akasend his own blood. That's why in Hebrews maandiko inasema ama katika Peter inasema ya kwamba we are not bought by corruptible things like silver and gold, but we have been bought at a price. Tell your neighbor, we have been bought at a price. With the precious blood of our Lord Jesus Christ. Hatujanunuliwa na damu ya kondoo na ng'ombe na ngamia, tumenunuliwa na damu ya dhamana ya Yesu Kristo. Hallelujah. So tunapoongea mambo ya Yesu, Yesu alivumilia so that ya kwamba na sisi tuwe perfected na hiyo damu yake. That's why tunaimba ile wimbo, what can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. Nothing can wash away our sin. Only what? The blood of Jesus. Na there is katika hiyo Peter inasema we were bought at a price. Tell your neighbor we were bought at a price. Sisi hatujanunua kama hii mitumba, hata hii mitumba inatoka hapa Germany. Hatujanunua na hii mitumba ya kutoka hapa Dubai. Inalalishwa, si mtu anapita, hey, hey, tumenunuliwa kwa damu ya dhamana, kwa vitu vya dhamana. Wewe ni mtu wa dhamana. Ambia mwenzako, mimi ni mtu wa dhamana. Na ndio neno linasema katika Zaburi, we are fearfully and wonderfully made of the Lord. Love yourself. Come on, you love the way you are. Unajua kuna watu they hate themselves kwa sababu wao ni wanene, ni wakubwa, ni weupe, ni weusi, anazidharau. No, love yourself. You are fearfully and wonderfully made of the Lord. Woo, hallelujah. Ha, even if you don't love me, I love myself. I'm fearfully and wonderfully made of the Lord. You must scare the devil and you tell the devil, I am a child of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maandiko inasema hata baada ya hiyo lazima ujue ya kwamba tumenunuliwa kwa damu ya dhamana. Ukiangalia katika Matthew 22 verse 37 to 40 na Mark chapter 12 verse 30 to 31, Jesus is emphasizing this In his great commandment, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. That is the greatest commandment. Jesus is emphasizing. So Jesus anaongea lazima umtumikie Mungu to serve him with all excellence. Lazima umtumikie with all excellence. Serve the Lord. Anasema serve the Lord your God with all your soul, with all your, come on, with all your soul and with all your, huh? Come on. Tunasema number one, you love the Lord with all your, oh, nimeruka moja. You serve the Lord with all your heart, with all your soul, and all your mind. That is the greatest commandment. Na ukiangalia pale katika Matthew chapter 1, ile maandiko katika Matthew, is it what? 33 1. Mahali maandiko inasema first seek the kingdom of God and all his righteousness, and all other things shall be added unto you. So lazima you seek the Lord, you love the Lord, umtumikie Mungu perfectly. Kama ni kuabudu, abudu Mungu perfectly. Kama ni kutoa, unatoa perfectly. Hata mambo ya kawaida, ukiona mtu anashindwa na mambo ya physical kufanya perfect things, is very difficult kwa huyo mtu kufanya mambo ya kiroho perfectly. Kuna mtu tutakuja hapa tununulie unga, tuweke moto hapa na huyu mwingine hapa, uambie mtu na sukuma ama na mboga, nipikie ugali na hii mboga, usikie ugali ya huyu haikuliki, alifanya vitu vyo hivi hivi hivi. Huyu mwingine unasikia the same unga na ile green, unasikia iko na ladha na inakulika, maana huyu amefanya vitu perfectly. Haleluya, tunaelewana. Kuna mtu mwingine utaambia pika kibeti, si maharagwe, na hii ingine ya huyu mtu haikuliki, hii ingine inafanya nini? Inakulika. Lazima kile unafanya, kama ufanyi vitu physical perfectly, itakuwa vigumu kufanya mambo ya kiroho perfectly. Na ndio neno la Mungu inauliza kama haufanyi nini, haupendi yule ndugu ambaye unaona kachwa, utawezaje anaongea Yesu anaongea mambo ya physical, utawezaje kupenda yule Mungu haumuoni? Praise the Lord. Hauoni huyu dada, huyu dada ni dada, huwezi mpenda. Na Mungu yule ambaye haonekani na macho utampenda namna gani? Which means mambo ya physical ndio inatudhihirishia ile hata pia unaweza fanya mambo ya spiritual vizuri. Haleluya. Hata katika ile manyumba tunakaa, kuna nyumba utaenda haikaliki kwa sababu ya uchafu, na mwingine ako pale nyumba yake unashangaa. Wakati moja kuna mtu niliita mhubiri kutoka Rwanda, na nikiwa Meru, na alikuwa our guest speaker. So ikabidi ya kwamba nilipofika Nairobi akaniambia, "Pastor, ukuje mpaka Kawangware." I've never been in Kawangware, ni miaka mingi. Nikaenda. Akaniambia kuja huko ufike huko Kawangware. Nikaenda mpaka Kawangware. Kule tunapitia, unashangaa. Maji ya shungi nini nini nini. Lakini nyumba zingine ukiziona, because kuna moja nililala, haukuipenda. Sasa nilipoingia hii nyumba, wako the same Kawangware. Huyu nyumba tumeingia ka nyumba ka Kawangware anakaa kama kwa Kileleshwa ama Lavington, na ni Kawangware, wako in the same Kawangware, lakini huyu wa Kawangware anakaa kama anaishi Lavington. Ukiingia hiyo nyumba vile imepangwa, vile kuko smart, kuko na usafi mzuri hapo, Unashangaa kama wewe ni Kawangware huko. Na kuna mwingine utaingia Lavington unafikiria huko Mukuru kwa Njenga ama Mathare Korogocho, because ya vile kuko na mambo vile anaambiwa ni Lavington, akai kama Lavington. Praise the Lord. Lazima vile unaambiwa ukae hivyo. Kama ni mambo ya utakatifu, lazima tuone huo utakatifu. I say hallelujah. Which means that time ndio nilikuja kujua ya kwamba maisha ni vile utaichukua hiyo. Hallelujah. I say hallelujah. Unaweza kuwa unakaa hapa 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 Ndagani, unakaa kama unaishi Lavington ama unakaa Kileleshwa vile uko. Na unaweza kuwa unakaa hapa, unakaa kama unakaa Mathare. So it is upon you to do vitu vyako perfectly. Amen. So, kumbuka hata kuna mtu utaambia vua hii nguo. Aivue itokee ing'are, inakaa kama imepigwa pasi, na hizo pigwa pasi ni ile imevuliwa ikatoka uchafu kabisa, inapendeka. Na kuna mwingine utaambia vua hii nguo. Ukiangalia unaona kuna maji iko ya uchafu, iko na unashangaa. Na alikaa hapo masaa akivua hiyo nguo, which means huyo amefanya perfectly, huyo amefanya imperfectly. So lazima na sisi to improve our perfection to serve the Lord. I say hallelujah. So that ya kwamba ukitumikia Mungu unamtumikia perfectly. Mungu akiwa mbinguni anatamani kukutembelea kwa nyumba yako. Vile unasoma Biblia, Mungu anatamani kuingia na ashiriki na wewe. Kuna mmoja alikuwa nilimwona alikuwa akisoma Biblia kwa nyumba yake, is very committed kwa Biblia na kufanya wakati wa kusoma Biblia anafunga manyumba na kila kitu na hataki makelele, na hiyo wakati ameweka miaka nenda rudi akisoma Biblia. Na alipokuwa akisoma Biblia aliona mwangaza, mtu akatokezea kwa ukuta, Yesu akaketi kwa kiti, akatoka Yesu akamwambia, akafanyia usisituke, ni mimi Yesu, nimekuja, nimependezwa na wewe nikiwa mbinguni. Umekuwa perfect kusoma Biblia, nimeamua tukuje tusome na wewe. Walikaa na Yesu for 5 minutes hapo na Yesu katika kusoma Biblia, na baada ya hiyo Yesu akaingilia tena kwa ukuta akapotea. Hallelujah. Ndiye alikuwa akiandika hiyo kitabu na akasema vile Yesu alimtokezea. Which means kuna kitu unaweza fanya perfectly, unavuta mbingu inashuka kwako. Somebody shout hallelujah. Kuna vile tunaweza imba hapa katika utukufu, tukiwa hapa unaanza kuona mtu wa nguo ya white pale ananing'inia hapa, unaona mwingine malaika wameshuka, wameambiwa na Yesu, wameimba nyimbo zao zimefika mbinguni. Shuka pale, unaanza kusikia uwepo usio wa kawaida mahali hapa. Haleluya! Kwa sababu tumefanya kitu perfectly katika kingdom ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanya vitu vinavyoboresha, Mungu lazima atakuthibitishia uboresha wake. Bwana atukuke sana. Somebody shout hallelujah. Juzi nilikuwa nikiangalia Pastor Yonggi Cho in South Korea. Ako na a church of a million. Lakini recently went to be with the Lord. Na alisema vile somebody died in their church. A leader in the church. Na akatoa pesa, watu wakaanza kufanya maandalizi za mazishi. Alikuwa very committed kwa kanisa. Kumbe hizo dakika ameishi, amekufa, ameenda mbinguni, wako na Yesu na wanaongea na Yesu. Hataki kutoka mbinguni. Saa hiyo zimekaa siku za kwenda kumzika, wanaenda kumzika, wameweka kwa coffin. Yesu anamwambia wale watu wako na haraka sana, ukikataa kwenda saa hii watakuzika, na wakikuzika ni mambo mengine. Yesu akamgusa na kidole akiwa kwa Coffin akiwa anataka kuteremshwa, ndio akasimama, wote wakakimbia, wakasema hii ni mapepo, hii ni maghost, huyu mtu ni ghost kabisa. So alikuwa akisema ya kwamba siri na vile walikuwa na Yesu na vile alitembea na vile walikuwa na watu pale mbinguni na wale aliwaona. Akasema aliona Abraham, akafikiria Abraham ni vile tunaonanga ako na kidevu kikubwa kikuzee. Alikuza mbele ya man, akamwambia ama Abraham. Hallelujah. Katika mwili wa physical wa dunia alikuwa mzee, lakini wa mbinguni si physical. Tukifika mbinguni, sikia hapa, as we come to play. Tukifika mbinguni hakuna mtu atakuwa mzee kuliko Yesu na hakuna mtu atakuwa mchanga kuliko Yesu. Tukifika mbinguni tutakuwa umri wa Yesu.
Amen.
Come on. Nasema tutakuwa umri wa Yesu.
Amen.
Wewe pastor unatoa hii andiko, soma katika First John. Maandiko inasema when we shall see him, we shall be like him. So siku ile Yesu atafunuliwa, we shall be like him. Ooh, hallelujah. Ile Yesu alienda mbinguni akiwa na miaka ngapi? 33 and a half. So tukifika mbinguni tutakuwa miaka 33 and a half. Tutakaa kama Yesu. Hallelujah. Well, hao watoto unaona hapa hawatakuwa watoto, watafika umri wa Yesu. Because the Bible says when we shall see him, we shall be like him. How shall we be like him? Tukiwa tuko wazee, tukiwa tuko wachanga. Somebody shout hallelujah. So lazima tuzitoe, maana when we shall see him, we shall be like him. Hata kama ulikuwa hauna mkono mmoja, ulikatwa mkono ama mguu ukawa amputated kwa sababu ya 1 2 3, na wewe uko na class, ukifika mbinguni hautaenda na mkono mmoja. The moment tutamuona tutakuwa na mikono miwili.
Amen.
Hallelujah. Uling'olewa meno, uko na meno, hautaenda kule na mapengo. Ukienda utakuwa na meno yote, utakaa kama Yesu.
Amen.
Hallelujah. I say hallelujah.
Amen.
I say hallelujah. Tutakapomuona. So lazima tu perfect. We serve the Lord with perfection. My prayer is that you be perfected. From today, begin to work for your perfection. Hallelujah. Boresha. Hata biashara yako iboreshe. Ifanye perfection, perfect. Be perfect. Praise the Lord. Hata kile unafanya, kifanye kiwe perfect. Yesu akasema, be perfect as my Father is perfect. Brethren, lazima tuombe Bwana akusaidie uwe perfect katika njia zako, na kile kitu unafanya kifanye kiwe perfect. Ukifanya perfect utavutia watu wengine. Hata biashara yako ikiwa perfect inavutia wengine. Vile umepanga tu vitu, unaweza kuwa kuna tumakaa ama tumayai ama vile vitu vile umevipanga hapo na kuambia zinavuruta watu. Hallelujah.
Amen.
Amen. Lakini kama haiko perfect, haivutii. Unaona siku ile tunamaliza hizi maspika itakuwa perfect. Tukitoka pale tutaipanga perfect.
Amen.
Hili ukiangalia hata ukipita na unasema hapana, lazima ile crusade nimeona pale imepangwa vitu, lazima nitaenda kusikia hiyo injili. Hii umeona vile vitu vimepangwa hapo. Hii umeona hiyo jukwaa, umeona hizo vitambaa, umeona vile hiyo kwaya iko na nguo maridadi. So unaona ile maua iko kwa jukwaa. Lazima kila kitu tufanye perfect. Because our God is a perfect God. Hallelujah. Somebody shout hallelujah.